Wizara ya Fedha na Mipango imezindua timu ya kitaifa ya uwezeshaji wa ugharamiaji wa miradi ya maendeleo kwa kutumia njia mbadala. Na kufahamu zaidi juu ya hilo tunaye Joyce Mwakalinga kutoka Dodoma. Tunaomba radhi, bado mwenzetu Joyce Mwakalinga, mawasiliano kati yake na yetu si mazuri. Joyce, bila shaka unatupata kutoka Dodoma?
Naam, napata vizuri.
Naam, karibu, tueleze zaidi kuhusiana na mpango huo.
Shukran sana kutoka hapo jijini. Na mpango huo kwa mujibu wa Wizara ya Fedha ni kwamba serikali imekuwa ikikamilisha miradi mbalimbali mikubwa, lakini kutokana na mapato yenyewe kuwa ni madogo kuliko miradi ambayo inatekelezwa, basi waliona ni bora kufikiria mbinu gani ambayo unaweza ukaitumia ili serikali ipate msaada kutoka mashirika mbalimbali ya taasisi binafsi, lakini hata taasisi pia binafsi, ambapo mashirika hayo yatakuwa yakisaidia kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali na zile fedha ambazo zilipaswa kutekeleza hiyo miradi kutoka serikalini zikafanya shughuli zingine za maendeleo. Kwa hivyo basi wajibu kufikiria, wakaona kwamba ni bora kushirikisha hizi taasisi binafsi ili kuweza kusaidia serikali. Na kuna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa ya mitaji ya maendeleo, yeye wametoa cheki ambayo ni zaidi ya milioni 60 ambazo hizo zitakwenda kusaidia timu hiyo iliyoundwa kwa ajili ya kuhamasisha na uandikaji wa miradi ambayo itakuwa inasaidia kutekeleza miradi hiyo ya serikali. Naye hapa Peter Malika, karibu. Ninyi ni miongoni mwa watu ambao mmetoa ruzuku kwa ajili ya kusaidia timu hiyo ambayo itakuwa inatekeleza hasa katika swala la uandikaji wa maandiko ya miradi. Nini hasa kimewasukuma mkalazimika kutoa ruzuku hiyo na mnadhani itasaidia kwa kiasi gani?
Kwanza awali ni tunatoa shukurani kwa sababu tumeitikia mwaliko wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye alituelekeza sisi pamoja na serikali tushirikiane katika kutafuta vyanzo mbadala vya fedha kwa ajili ya maendeleo.
Na nini hasa ambacho mtarajia kukifanya, kwa sababu baada ya hii timu kuzinduliwa hii leo bado kuna baadhi ya taasisi zitatakiwa kushirikiana na serikali katika utekelezaji wa miradi hiyo. Nini kingine ambacho mtarajia kukifanya baada ya hii leo?
Kazi ni kubwa, inahitaji taasisi tofauti kushirikiana. Kwa mfano kama sasa hivi tunashirikiana na Ministry of Finance, tunashirikiana na TAMISEMI, tunashirikiana na Capital Markets Authorities na sisi kama vile shirika la mitaji ya maendeleo tunashirikiana. Kikubwa sana ambacho tunategemea ni mwaka huu kwamba hivi vyanzo mbadala vya fedha kwa ajili ya maendeleo tuweze kuweza kuvitap. Kwa mfano tunategemea kufanya municipal bond iende kwenye soko mwaka huu. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni milestone kubwa sana kwamba tumeweza kutekeleza maagizo hayo ya serikali na mipango ya serikali.
Nini wito wako kwa mwisho hapa kuhakikisha kwamba taasisi hii sasa zinajikita zaidi kwenye shughuli ambayo serikali imetarajia na imewekea malengo?
I think kikubwa sana ni kufocus kwenye miradi ambayo inaweza ikajitegemea yenyewe. Wakiweza kufocus huo, wakaweza kufocus huko, wakaibua miradi kama hiyo, ni rahisi kuisaidia serikali na kupunguza ile pressure iliyoko kwenye budget ya serikali kuu.
Nakushukuru sana, kila la heri.
Asante sana, shukrani.
Na mtazamaji, huyu ni Peter Malika, yeye ni mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la mitaji ya maendeleo, ambapo zaidi ya milioni 400 imetolewa kama sehemu ya kuiwezesha timu iliyoundwa kwa ajili ya kuhamasisha hasa katika suala zima la maandiko ya miradi. Kutoka Dodoma anaitwa Joyce Mwakalinga na kurudisha kwa wenzangu walioko jijini Dar es Salaam kwa ajili ya Adhuhuri Live.